Hii si ya kusahau.
Kareke. Ah, jamani.
Hii si ya kusahau.
Tunayempigia simu siku ya leo, huyu ni dancehall beast, dancehall sensation, dancehall maestro. Yani huyu bwana anaujua mchezo wa mziki. Amepiga kolabo kadha wa kadha, amepiga kolabo na kina Busy Signal, piga kolabo na kina Charlie Black and Spice. Yani nasemaje, huyu bwana anakwenda kwa jina Frankie Dee. Yani hata kabla nikwambie wazazi wake walipomzaa walimpatia jina gani, nataka direct kwa heshima yake, kwa heshima ya the game, tumengage pale kwenye hii si ya kusahau. Twende kazi.
Hello.
Didididididizo oi!
Diesel. Mambo vipi?
Mambo fresh, inakuaje mzee baba?
Nashukuru sana, nashukuru sana kaka, Mungu anasaidia.
Frankie, unajua kujificha mpaka nafikiriaga unakuaga na dual citizenship, unakuaga citizen wa Ethiopia.
Hawapi, hamna bado bana.
Hawajakupea bado pale Addis?
Ah, Addis Ababa hawajanipatia uraia, si wa kunipea ule ni mimi mwenyewe nikiamua nikipenda, wameshani ofa, lakini sasa unaelewa mimi bado napenda nyumbani. Naam.
Kitengo kinaitwa hii si ya kusahau, where we call someone alafu anatuambia just one memorable thing kwenye maisha yake ambayo hawezi kuyasahau.
Yes. Okay. Naam.
Yaani hiki kitu ni kitu gani ambacho huwezi kukisahau daima dawamu? Kitu kimoja tu.
Kimimi kama mwanamuziki naweza sema my first time ngoma yangu ili make it pale nje Addis Ababa, Ethiopia.
Ndio.
Nilijipata kwenye ile nchi na sikujua ukubwa wa mziki wangu pale nje.
Okay.
Yeah, sikujua ule ukubwa wa mziki wangu pale nje mpaka vile nilijipata kwa stage with thousands of people and then I was like, yani mi najichukulia rahisi huku nyumbani lakini mziki ni mkubwa. So hicho ni kitu siwezi kisahau kwa sababu kilichange maisha yangu na kilipropel mziki wangu to the outside world.
All right.
So that is one memorable thing I will never forget, mazee. Nashukuru sana.
Mazee Frankie, hii idea ya kufanya refix ni idea kali sana.
Naam.
Hivi ilianzaanzaje? Kwa sababu Frankie umekuwa Mombasa, umepiga miziki, yani dancehall ilikuwa kwenye damu, lakini hii kufanya refix ilianzaanzaje? Kwa sababu imekuweka kwenye ramani ya kimataifa mzee baba.
Sasa kufanya refix ilianza kwamba unapata mziki, unatoka mziki mzuri, tuna release mziki sisi wenyewe miziki yetu.
Naam.
Na katika ile hali kama mwanamziki unajua ni biashara, kama mwanamziki unaangalia nini inafanya vizuri, what's working well for you. So katika ile miziki yetu we came to realize that mahali niko strategically Mombasa ni kwamba watu wanapenda mziki especially wa bongo.
All right.
Umeelewa? So and then unapata ule mziki si mziki wa kuchezwa kwa club.
Okay.
So my manager aka make plan kwamba okay, kila wakipeana mziki mzuri na si tunawapatia version ambao it's allowed to make covers, tunawapatia cover ya dancehall.
Ya dancehall. All right.
Yeah, so we make a refix of it. So that is basically how it came about mpaka tukawa tunawapatia miziki ya refix kwa sababu ya ule ukubwa wa ile miziki wanaofanya na kuwapatia feeling tofauti ya dancehall.
Ndio.
So we infuse the dancehall version.
All right.
Naam.
Amazing stuff mazee, unique concept. Wapatie kitu basi, wapatie kitu basi kabla tukuachilie. Najua una busy schedule hapo Mombasa. Salimia kwanza Vincent Crass, Promo Lord.
Safi sana, safi sana, amegoteka.
Tupe kitu mzee baba.
My Ugandan girl just called, say she want me give her fire. Ethiopian girl them want me give her fire. My Rwandan girl just called, say she want me give her fire. Djiboutian girl them want me give her fire. Let it go. Fire, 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 fire. Come on me yard all night and day, say she want me give her fire. The girl I say fire, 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 fire. Come on me yard all night and day, say she want me give her fire. Diesel.
Dizo.
Frankie Dee representing for Radio 47. Big up yourself.
Eish, wacha nikupatie moja ya kizushi mwanangu. Hujapata mtoto wa Kiabeshi hapo Ethiopia Frankie, nawe miaka yote hii unapiga show Ethiopia bwana.
Twende nalo.
Nikose vipi mpaka nishaacha kopi?
Ah, wacha. Sasa hapo ndio penye story. Hii ndio story sasa.
Wewe achia hapo hapo utaua.
Mwanangu, kopi ya kitoto ya kike ama kiume?
Ya kike.
Ya kike eh?
Naam, yeah.
Na kijana moja handsome pale nyumbani yaitwa Muhsin mzee baba. Tuanze kuongea mapema.
Basi wanaita ushabuki sio?
Eh, nishabook mapema. Yuko Mombasa ama yuko na mama yake Ethiopia?
Yuko Addis.
Eh, mwanangu ushaukata
Usijali ndugu yangu.
Cheki.
Naam.
Wakizidi namba yangu ni hii mwanangu.
Haina noma.
Wazi. Shukran sana Frankie.
Nashukuru, nashukuru bro.
Asante sana. Cheers.
Pamoja, pamoja.
Diesel. Hey. Ukipata pengine jamani, njoo tukulipe na hii si ya kusahau.